Mgunda kuliko yule. Mimi jezi leo nimeitupa leo. Na siji kuangalia mpira tena kwa timu kama hii.
Kwa nini?
Kila siku sisi tunafungwa na timu kama ndogo kama hizi.
Bure lakini.
Hapana bure, inatuuma. Sio bure hata kama akituambia 10,000.
Hapana bure, kiingilio ni jezi babu.
Hata kama akituambia kiingilio tunalipa.
Kiingilio ni jezi, hii jezi 25,000. Kwa hiyo usiseme bure.
Kocha gani kama yule mnatuletea? Tunasajili Fuadi mkubwa anakaa nje. Fuadi wa nini kama yule? Hatuna mafuadi hapa ndani. Unamsajili mchezaji unamlipa hela alafu unamweka nje.
Ya zaidi.
Maana yake nini?
Zaidi wa kucheza hii game.
Hatumtaki kocha. Kocha angalie mipango mingine.
Kocha aondoke.
Si bora tuchukue hata Mgunda.
Yaani Yusufu jamaa hata kiwa lale leo, kesho atoke.
Tunaacha makocha ni mipango.
Sababu ni ipi kwanza ya kupoteza mchezo wewe kuona
Sababu kubwa ambaye mimi sababu ambaye sitaki mimi kabisa katika uongozi wa Azam.
Sababu kocha.
Watuambie moja, hii timu ya Bakhresa tu peke yake au ya matangazo?
Au ya matangazo. Sisi tushachoka.
Kama vipi?
Kila siku tunakuja timu haiperform vyovyote vile.
Kwani sasa makocha na CV? Kina Uchebe wana CV kibao hapo tu. Wanachukua makocha ambao wana CV zao. Wanafundisha timu kubwa. Wamefundisha Simba wameondoka kwa sababu ndogo ndogo. Unatoka unaokota kocha.
Kwa hiyo kutokana na matokeo ya leo, wewe nani unampa lawama, wachezaji, benchi la
Makocha wote walioletwa Azam,
Mimi moja
ufundi au
hamna hata mmoja tumemjua.
kwa moja naipa lawama kwenye
viongozi?
Tumekuja kumjua hapa.
upande wa benchi. Kwanza sisi tumechukua kocha magolikipa ambaye hajui. Kila siku magolikipa wetu wanafungwa.
Ndugu yake yule shemeji yake.
Lakini mchezo dakika 90 si mmeshinda?
Hatujashinda. Sio kushinda, kushinda.
Hatujashinda babu. Tumeshinda wapi?
Hapana, sio kushinda. Maana kushinda tutoke na matokeo tufurahi. Lakini mimi natoka leo nalia mtu mzima kama mimi kwa timu kama hii ndogo. Maana yake nini sasa?
Timu hata haijulikani.
Watu naipenda timu lakini sasa wanakuja kutuangusha.
Hapa hata mlete Mourinho babu.
Mara 10 tusimtake.
Lakini kila msimu mnakuwa mnashinikiza makocha kwamba Azam kila mkisajili kocha
Uongozi tathmini.
Hapana, kocha hana CV yule. Mwambie kocha aonyeshe CV yake.
Mara 200 moja.
Kafundisha timu gani kubwa yule? Zaidi ya kuja Azam hapo.
Mara 200 moja.
Kuna Mgunda basi bonge mchukua Mgunda. Mbona sisi tuna makocha wazuri ndani? Tunamwacha, Sasa makocha gani hao?
Mgunda hatumtaki. Umesikia babu? Kocha hatoshi kwenye
Hatuwataki makocha kama wale. Benchi la ufundi livunjike. Yule golikipa yule kocha magolikipa sio kocha kabisa.
Kocha hatutoshi. Kocha hatutoshi.
Yule kocha magolikipa sio kocha.
Kocha. Kocha aende kwao Senegali akafanya mambo yake.
Wafukuze wote. Cha kwanza benchi la ufundi, cha pili huyo mwalimu na uongozi wake wote.
Ngoja, umesikia? Ngoja niwaambie.
Tujue Popat tena.
Kwa upande wa wachezaji.
Uongozi wa nani sasa?
Popat.
Wachezaji hamna mchezaji mbovu.
Popat tujue anaendeshaje uongozi wake.
Hakuna mchezaji mbovu.
Popat anatuzingua bwana. Kila siku Popat anatuletea siasa. Mpira gani kama huu utachukua ubingwa kweli? Wachezaji wazuri hatuna ubingwa wote. Mbona tunapoteza vikombe mapema?
Kwa ile kauli labda ya Fiston Kalala Mayele kusema nyinyi ni wakamiaji ni sahihi?
Ni kweli, ni sahihi kabisa.
Sahihi, wanajaza upepo
Tunakamia kweli katika mechi ndogo ndogo. Mechi kubwa ndio tunakamia. Sasa huo mpira gani unataka?
kwa ajili ya matangazo ya
Basi waweke hiyo sugar sukari hapo. Watuwekee matangazo ya Bakhresa sukari ya Kilombero mara 10 kuliko tusiangalie
sisi tujue tunashabikia matangazo.
Matangazo yanakosa gani sasa?
matangazo. Tunataka matangazo anatuletea bure.
Timu inakuwa kama ya matangazo sasa.
Hii kwanza hii ya bure atutolee. Kwa sababu tunatoa bure tunashindwa kutoa maoni yetu. Hatutaki masuala kuingia bure. Tunataka tuingie na hela. Tuone uchungu. Mbona yeye anatuagiza si bure? Hatutaki kiingilio afu aone mashabiki wa kweli.
Atupe basi na jezi bure kama ndio hivyo.
Mimi leo nimetupa jezi ya Azam.
Unajua kweli uongozi mimi naweza nikasema kweli una shida, lakini hata kocha hatuna. Yule kocha mimi nilipokuja kupoteza matumaini na kocha tu, nilipopoteza matumaini na yule kocha ni pale ambapo amesajiliwa yeye akaanza kutengeneza defensing midfielder. Mwanzo wakati nani akaanza kujitengenezea defense, tukajua kwamba huyu ana nini, ana issue, ni issue ya lugha, analeta wa Senegali, kocha wa makipa anamtoa Dani Kadena na CV Caps nini, anamtoa yule kocha akamleta kocha wake, akamsaidizi wake nani video na right yule Ibrahim Job yule ni Msenegali. Tuna Senegali kama 18 hapo babu. Ni kwa sababu gani? Anajidefense kuleta wenzio ambao walisi wana ubora, akihisi kwamba ili akose visingizio, alimwambia leta unayeleta, ameleta. Nini anachokifanya? Timu imejaa Senegali, Senegali wote wana CV nzuri, ona wanachokifanya. Haya, utasema ni kocha huyo? Huyo ni kocha. Haya, toka ameanza mpira huyu kocha, mimi nimemfuatilia toka ameanza mpira huyu kocha.
Tulieni, mmoja mmoja ataongea.
Toka ameanza mpira huyu kocha kwa amewahi ifikisha timu moja tu FC iko Senegali kama mnaifahamu. Ndio ameifikishaga wapi? Ameifikisha makundi. Mara hii moja msimu 2019 2020. Na penyewe alifikisha makundi niko ile mazabe. Kama si juzi tumecheza na Kitayoso hapo saba tukashinda, ndio tuendage tunaenda makundi, ndio kichwa wakuta wale. Alipita kwa goli la penalti. Baba wewe wakaokota basi wamepita wakaenda makundi. Walikandwa kila mechi, wakawa ni wa mwisho, walimaliza na pointi 4, walishinda mechi moja na sare moja. Huyu kocha huyu. Mimi nikauliza, jamani huyu kocha mmezingatia vigezo gani kumleta? Umeelewa? Wakasema CV yake, na CV tukasema CV so tunaona hamna kitu. Wakaja wakatuambia leseni yake. Juzi hapa TFF ndio amefumbua. Mtu mimi ni shabiki, ukiniambia kwamba kocha ana leseni nzuri, siwezi nikasema lete nikague. Hapana, sio kazi yangu. Mimi nione timu imefanya vizuri. TFF wanaokagua ndio wamevumbua juzi hapa kwamba jamaa hana vigezo. Kumbe bwana sijui amesoma kwanza.
Yule ingekuwa ni shule tungesema amesoma nani QT.
Sasa mimi nakuuliza swali langu la msingi.
Hajasoma sekondari yule.
Mlisema target yenu ni kuhakikisha mnachukua ubingwa. Ubingwa mnachukua msimu.
Ubingwa tunabeba kwa sababu huyu kocha ni mechi ya pili tunacheza na Prison, mechi ya pili, mechi ya kwanza tushashinda. Tunacheza na Prison mzee, bora tukae hatuna benchi la ufundi. Huyu kocha hatuchezi naye, tunacheza na Prison Jumatatu tarehe 28.
Watupe sisi mashabiki tukapanga nani?
Eh?
Mashabiki au?
Ah, subiri, wewe utamuona atakayesimama pale ndio atakayebaki na timu. Ila huyu kocha Jumatatu hayupo babu, nakwambia.
Kweli unanihakikishia?
Sio nakuhakikishia wewe Jumatatu sio utakuja ucheki game. Ukimkuta huyu kocha, mimi naacha kushabikia mpira ukimkuta huyu kocha huko kwenye benchi la ufundi. Sio taka sababu makofi na mabosi tukawashika mabosi waacheni babu.
Bosi nani huyo?
Ah, mimi siongei.
Nani wewe anataka apige makofi kocha?
Wao anazingua wengi tu, mashabiki, viongozi wote wamemind, nataka wamwashe makofi. Wewe huwezi ukapanga kile kikosi. Unajua nikwambie kitu kimoja, kikosi nani kocha huwezi ukamshika eti Dinado funga hapa, hapana. Umeelewa? Tupangie kikosi cha maana. Tuone kweli wachezaji wamezingua. Uwezo ukanipangia Manyama na Yaya zaidi hata kama hujui mpira.
Game kama hii.
Yaya akacheza dakika 90. Akacheza Yaya nani Manyama anacheza dakika 90 na ametoka majeruhi.
Dakika 5 tu itakuwa
Kweli jamani? Haya basi ni bahati mbaya, anaweza kaingia akatoka majeruhi hata asubuhi jioni akaingia. Hatukatai. Unaona dakika ya kwanza anazingua, ya pili, ya tatu paka nitakatoa assist. Yule jamaa angekuwa aswali yule, angekuwa sio shehe yule, aishatupiga kamba pale.
Didi yao vipi yule steka yule Msenegali?
Nani?
Hajapewa nafasi.
Diao,
Ndugu zake.
yule jamaa anajua kwa kiwango chake, lakini sio kwa Azamu hii. Yule alichukuliwa kwa defense, ndio maana nakwambia yule kocha hamna kitu. Alichukua history ya misimu hiyo kipindi anafundisha Tewings ndio ilikuwa inamfunga na makipa wabovu. Yule jamaa amewakanda nyingi Tewings kipindi jamani kocha. Kwa hiyo alibeba hiyo history. Uliza history ya msimu uliopita na magoli 6 mashindano 14. Una magoli 6, hayo 6 manne ya penalti. Hayo ndio huyo ni striker huyo. Striker anajitahidi na ana uwezo lakini sio uwezo wa kucheza Azamu. Na yule striker amesajiliwa na kocha, ndio maana nakwambia huyu kocha hamna kitu. Mimi mwenyewe mimi hapo ukaniambia mimi sijasoma mambo, mimi nimesoma afya, lakini leo hii ukinivalisha mimi ndio.
Kwa hiyo daktari wewe.
Ukiniambia mimi hapa leo hii bwana vaa hii, wewe Zulu vaa hii jezi, tukuandike huku ni kocha, tukakuze nani, tukapeleka vyeti pale.
Msaidizi wake mimi tunashinda.
Mimi hii Azamu kila kombe itakalokuja mbele unabeba kwa wachezaji hao hao.
Yanga atoke Simba atoke. Afrika Mashariki hamna timu kama Azam.
Kila kombe nabebesha mimi. Kwa wachezaji hawa mimi nipe mimi kila kombe nabeba.
Wampe hata Julio. Hata mbele ya Yanga Africa wewe unasumbua.
Wanakula nyingi. Wewe tumeenda kucheza na Yanga ile kule, anapanga defensing, anapanga mabeki 7. Huo ni kocha. Mimi kila kombe tunabeba ukinipa hii Azamu. Kila kombe.
Basi pambana hata kwenye mashindano makubwa.
Uwanjani hadi mitaani, lakini hapa nilipo kwa kweli hali yangu imekuwa ni mbaya kuanzia hapa nilipo hadi ninapoelekea.
Unadhani shida kwenye mechi ya leo, shida ni nini hasa kikosi chenu?
Shida ni kocha, upangaji wa timu wamepanga vibaya kwa kweli.
Usajili mliofanya ni mzuri, wachezaji wakubwa wameingia kwenye kikosi, lakini matokeo yanagoma. Tanga yaligoma, hapa Chamazi kwenye kombe la shirikisho yamegoma. Una nini sasa cha kuambia uongozi?
Labda cha kuzungumza, kugoma matokeo ni kweli yanagoma, na sababu kubwa ni kocha, upangaji anaopanga haupo sahihi kwa timu ilivyo ya Azam.
Unadhani leo kocha alifanya kurekebisha nani au ni nani ambaye alimwacha nje wa muhimu?
Wachezaji wengi tu wameacha wa muhimu na kuwaingiza wengine ambaye wamekuja.